Hii nyumba ingekuwa imeisha. Mimi nimefanya ujenzi, ukikuja pale kwa ile boma ya Ominde, hiyo nyumba niliinua kuanzia juu mpaka, kuanzia chini mpaka juu. So I know you have a heavy load. In fact, nimeangalia hapa hivi, naona kama kesho nitatuma huyu Kevin ama huyo kijana, kama Kevin atakuwa mbali, akufikishie mifuko 10 ya simiti. Hapo tu ukifanya screening kidogo itaweza reduce dust na mnaweza kuketi hapa bila kusikia ni kama inawa affect. Kwa hivyo sitaenda kwa mambo mengi. I humble myself to say my speech must be short. You are a very busy person. I'm equally very busy, but I hope we will work together na mubarikiwe sana.
Amen. Thank you. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiria nimewafundisha mambo ya women in the Bible. Today I was telling, nimesema nini kuhusu wanawake? Mimi nilisema.
Very loyal.
I was giving different. Nikasema
Nilisema mume ambaye ako na mwanamke mwerevu, yeye anakuwa, lakini yule ako na mwanamke mjinga,
Nilisema mwanamume mjinga akioa mwanamke mwerevu, nyumba ina watu hawezi kujua je, nyumba ina udhaifu. Lakini ukiwa mwanamume mwerevu na wewe mwanamke mjinga, umeanguka. Hata ufanye nini, that's whatever I was telling you. So na mmeona vile Mungu ameleta mwanamke mwerevu ambaye anataka kusaidia Miss na asaidie Bunyore na asaidie Sabatia. Mkiwa na mwanamke mwerevu is far better than having a wise man who marries a foolish woman. So it's better your wife to be wiser than you. Na boma litaenda. So I was telling your mama, wanaume kwamba ukisikia watu nasema ati bibi anakuongoza ufurahi because bibi yako ako juu kidogo na hakuna boma itaanguka kwa sababu bibi yako ako juu. Today I was telling them about I chose five women. I was sababu hao wazee wanadharau wamama. So I was telling them, msidharau wamama. Wamama katika Biblia Mungu alizungumza na wamama directly kupitia angels. Alizungumza na Rebecca akamwambia ndani yako utakuwa watu wawili, mmoja watakuwa wanakutana. God spoke to Rebecca directly. So if God has spoken to you, well and good. You just tell us the vision na tutakuelewa, utatusaidia. God also spoke to Mary. Mary was so young, hajaolewa na anaambiwa wanaenda kupata mimba. Sasa watu watanichukuaje? But because of her faith, Mary alisema whatever umesema. Kwa Mary alikuwa anashangaa huyu mtu ananitongoza namna gani? Ndio Gabriel alimwambia ati wewe nini nini nini. Akasema mtu anazungumza lugha ambayo hata mimi sielewi na mimi ni wa wenyewe. I'm going to Joseph. So it's like alikuwa anafikiria Gabriel huyu anataka maneno mengine. Yeye akamwambia, hapana, nimetumwa na Mungu. Wewe utazaa mtoto na ataitwa so and so kwa family ya David. It was very clear. God spoke to Mary directly and Mary obeyed. I was speaking about bravery. So be brave. Usitishwe na hawa watu. Mary was brave. She spoke kwa malaika. Malaika akamzungumzia na akamwambia malaika, let it be vile Mungu amesema. Na akaendelea na akaambiwa na malaika, unajua hata Elizabeth ameogopa kutoka nje. Unajua Elizabeth was old, watu walimchekelea. Na sasa wewe imagine kama mama, kama nilikuwa namwambia juzi, wewe mama ukipata mimba saa hii hatutakuona kwa sababu utatambua either unataka kuua mtoto na utakuja kanisani kweli wewe? Bwana asifiwe. Sasa nikamwambia kuna age ya kuzaa na ikipita it looks like awkward. So Elizabeth alipata mimba at an old age, ikawa aibu kwake kutembea mbele ya watu. So Mungu aliweza kutumia Miriam, na Miriam naye pia akashangaa atatembea namna gani na hana bwana. Na ndipo sasa hata Joseph akaambiwa, please do not embarrass Miriam, mchukue. So you see, Joseph alikuja kwa njia ya kurescue Miriam. We will be there to rescue you wakati watu wanataka kusema ati wewe uko namna gani. We will rescue you in the way Joseph rescue Miriam.